Binti alikutwa amekufa chumbani kwake amejinyonga, na chanzo cha kifo chake ni baada ya kufeli matokeo yake kutoka kwamba amepata divisheni 0. Na chanzo cha tukio ni kwamba alimsikia mama yake alikuwa anamuelekeza mdogo wa marehemu kwamba aende akaangalie matokeo ya kidato cha nne cha dada yake, na yule marehemu alivyosikia hivyo alijifungia chumbani, wakajua amepumzika, lakini baadaye ilikuja kugundulika kwamba alijinyonga, na chanzo kikiwa kwamba kumbe marehemu alikuwa anajua kwamba amepata matokeo ya division 0 kwenye matokeo yake ya kidato cha nne. Jeshi la Polisi linathibitisha kutokea kwa tukio la kifo cha binti aitwaye Rabia binti Paulo mwenye miaka 19, mkazi wa barabara ya Msalala, kata ya Kalangalala, wilaya ya Geita, ambaye alijinyonga hadi kufa. Na tukio hili limetokea siku ya tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2025 majira ya saa 10 jioni. Naomba nichukue fursa hii kuwaomba na kuwasihi wazazi kuwa karibu na watoto wetu na kuwajua furaha na huzuni zao. Kuna uwezekano mkubwa kwamba mama alikuwa anamuona binti yake hayuko sawa, lakini angemweka karibu na kumfanyia mahojiano angejua kwamba mwanaye ana msongo wa mawazo kutokana na kufeli na matokeo. Na kufeli masomo sio kufeli maisha. Kuna watu ambao hawajaingia darasani kabisa na wamefanikiwa kimaisha. Natoa elimu kwa wazazi kuwajua watoto wetu na kuwa karibu na watoto wetu, na tujue kila mtoto Mungu amempa kalama yake katika maisha. Sio kila mtoto atakuwa daktari, atakuwa nesi, atakuwa polisi au atakuwa msomi. Kuna wengine ambao wana vipaji ambavyo sivyo hivyo ambavyo wewe mzazi unavitarajia. Kwa hiyo nitoe wito kwa wazazi, kitendo cha mwanao kufeli darasa la saba au kidato cha nne kisikukatishe tamaa na wala kisikufanye umkatishe mtoto tamaa, kwa sababu bado maisha bila elimu yanawezekana, kwa sababu kuna kilimo, kuna fani nyingi tu ambazo hata mtu ambaye hajasoma anaweza akazifanya na akatoka kimaisha. Sio wote matajiri waliopo wamesoma. Kwanza wengi wa matajiri hawakusoma. Kwa hiyo sio kwamba tunachagiza watoto wafeli, hapana, lakini mtoto akifeli isiwe ndio sababu ya mzazi kukata tamaa wala mtoto kukata tamaa. Na wazazi tuwe karibu na watoto wetu, tuwajue, tuwape moyo, tutambue vitaji vyao na tuvikuze vipaji vyao zaidi kuliko kuwatomenti kiasi ambacho watoto wanajichukulia hatua ya kujiua. Wazazi tuwapende na tuwajue watoto wetu, tuwatafutie fursa mbalimbali kuliko kuwasimanga kwa sababu ya kufeli na hatimaye wanachukua hatua mbaya mpaka za kujiua.